Assalamu alaikum, Bwana asifiwe. I hope mwanafuse uko poa and umejiandaa kwa ajili ya madini. Russia Africa Summit, mkutano uliofanyika St. Petersburg, Urusi, kati ya kiongozi wa Urusi Putin na viongozi kutoka nchi 49 za Afrika. Huu mkutano ni game changer kwa Afrika and the new world multipolar structure. Multipolar ni kinyume na hegemony. Hegemony ni mfumo ambao una kiongozi mmoja au una mfumo mmoja ambao ndo mfumo dume, lakini unipolar kunakuwa kuna mifumo zaidi ya moja, miwili, mitatu. Ila ukifungua MSM, Mainstream Media, hichi ndo utakachokutana nacho. Unaona hii hapa, Putin searches for more friends. Putin anatafuta marafiki wengine at Africa Summit, but low turnout dampens bid for influence. Lakini kuja watu wachache umetia dosari zoezi hili. Unajua walienda viongozi wangapi au wawakilishi wangapi au nchi ngapi zilituma wawakilishi? Ni nchi 49 kati ya nchi 54 za Afrika. Al Jazeera wanaripoti, Africa beware of Putin's money promises. Waafrika kuweni makini na ahadi za fedha za Putin. Times Magazine inaripoti, why African leaders are staying away, kwa nini viongozi wa Afrika wanajiweka mbali from Putin's Russia Africa Summit, kwenda katika summit ya Putin. CBS wanaripoti, Russia Africa Summit hosted by Putin draws small crowd reflecting Africa's changing mood on Moscow, kwamba mkutano wa Afrika na Urusi ambao unaongozwa na Putin umeleta watu wachache, kitu ambacho kinaonyesha kwamba viongozi wa Afrika wanabadilika au wanabadilisha mtazamo wao dhidi ya Urusi. Sasa tuangalie upande wa pili. Nchi nyingi sana za Afrika zimewekewa vitisho na nchi za magharibi zisihudhurie mkutano huu, na bado zimehudhuria. Au 49 kati ya 54, huwezi kusema kwamba turnout ni ndogo. Yaani nadhani hata ingekuwa kwenye mitihani ile ingekuwa ni A. So hicho ndo utakachokutana nacho kwenye mainstream media, yani media kubwa za nchi za magharibi. Kwa waliofuatilia makala yangu ya master plan ya Putin, mengi niliyoyasema mule miezi kadhaa iliyopita yanakuja kuwa hai, yanakuja kutokea na yanakuja kuwa kweli. Mojawapo ni kwamba Waafrika wamechoka kunyonywa, kukandamizwa, kuonewa, kupangiwa, na muhimu zaidi kuliko yote ni kutaka uhuru. Ndiyo, sisi bado tuko chini ya ukoloni. Ule ukoloni wa mabavu ulishaisha. Sasa hivi tuko chini ya ukoloni wa kimkakati. Na ujumbe mkuu wa mkutano huu wa Putin ni sisi hatutaki kukutawaleni. Kumbuka, Urusi haikuwahi kutawala nchi hata moja ya Afrika. Hilo naomba likumbukwe. Bali ilisaidia sana nchi nyingi za Afrika kujikomboa. Sisi hatutaki kukufyonzeni rasilimali zenu. Sisi tunakuheshimuni, tunaheshimu uhuru wenu na tunataka tuwe partners, yani washirika, tusonge mbele kwa pamoja. Huu ndo ujumbe mkuu wa mkutano huu, na aliahidi support ya Urusi kuiprotect na kuilinda uhuru wa Afrika, support ya kijeshi, iwe ni training, iwe ni ya rasilimali, iwe ya miundombinu, iwe ni ya uchumi. Sasa hiyo ni trailer. Picha linaanza. Putin amesamehe deni la bilioni 23 za Kimarekani, 23 bilion za madeni kwa Afrika. Na hii niliongea miezi kadhaa iliyopita kwa wenye makala yangu ya master plan ya Putin kuiua dola. Kwa hiyo kwa wale ambao wana fuse, wanafuatilia mimi na wananifuatilia muda mrefu, wanajua niliongelea miezi kadhaa ya nyuma na sasa hivi inakuja kutimia. Tusichoambiwa na wengi ni upana wa mkutano huu na ulikava maeneo mengi kiasi gani. Kulikuwa kuna panels kibao karibia kwenye kila mada, kwenye teknolojia, kwenye kilimo, kwenye mawasiliano, kwenye jeshi, na ikiwepo ya muhimu sana ambayo sijawahi kusikia panel ya aina hii kwenye summit yoyote, mkutano wowote wa nchi za nje zinazohusu wa Afrika, panel ya decolonization. Decolonization ni nini? Ni kinyume cha ukoloni.
Yaani ni process ya kuifanya nchi itoke kwenye ukoloni na kuja kuwa nchi huru. Kulikuwa kuna panel hii na watu wamediscuss kule. Na kuuliza Mwana Fuse kwenye mikutano yote ambayo ushawahi kusikia, hata juzi iliyofanyika Marekani ambao viongozi walitoka wa Afrika wakaenda kule, ulisikia panel ya aina hii? Ulisikia msamaha mkubwa wa kodi kiasi hichi? Hapo mbeleni nitatoa makala maalum kulinganisha mkutano wa viongozi wa Afrika uliofanyika Marekani na mkutano wa viongozi wa Afrika uliofanyika St. Petersburg, Urusi, then tuzilinganishe face to face, data kwa data, facts kwa facts. Ushawahi kusikia hii panel kwenye summit yoyote zinazohusu nchi za Afrika? Kuzikomboa nchi za Afrika ziweze kuwa huru na kufanya maamuzi yake binafsi kwa maslahi yake binafsi? Haujawahi kusikia na wala hutokuja kuzisikia kamwe. Kwa mara ya kwanza ndo imefanyika Urusi kwenye mkutano huu. PUTIN ameahidi kutrain majeshi ya Kiafrika ili kujiimarisha na kujilinda dhidi ya mapinduzi haramu. Nadhani kwa watu ambao mnafuatilia Fuse mpaka sasa hivi tushaongelea nchi nyingi ambazo zimefanyiwa mapinduzi haramu. Kingine amesema Afrika inastahiki nafasi kwenye UNSC, United Nations Security Council. Na hii wengi huenda hamkaa hamjui. United Nations Security Council ina council mbili. Ina permanent members ambao wako watano tu na kuna general ambayo ndo mara nyingine utasikia kuna nchi za Kiafrika zinakuwa zina siti kama 15. PUTIN anasema kwamba nchi za Kiafrika zinastahiki siti kwenye permanent members, kwamba wale watano wengine waongezewe ikiwepo nchi za Afrika. Sio swala dogo ili wana Fuse. Pia Afrika kuwa permanent member wa G20 kuanzia mkutano wa Septemba. Kuna wawakilishi wa nchi 49 kati ya nchi 54 za Afrika. Waliokosa miongoni mwao ni majirani zetu wa Kenya. Na mimi DJ Sma, kwa uelewa wangu wa geopolitics na vitu vinavyoendelea, naelewa pressure ya nchi za magharibi kwa nchi za Afrika. So siwezi nikailaumu Kenya, ninajua aina ya pressure. Na actually ukifuatilia kuna makala ambayo imetoka, Ruto anasema nimetishiwa maisha yangu kwa sababu ya kuitema dola. Wana Fuse, mkipenda tuifanyie makala yake mnaweza mkasema nikaifanyia. Na hili liko wazi, viongozi wengi wa Afrika wamesema wazi wazi kulazimishwa na kutishiwa wasihudhurie mkutano huu. Nendeni wana Fuse kwa muda wenu, kafanyeni research mkutano na hivi vitu. Na ninawasikitikia sana wale ambao hawakwenda Urusi kwa sababu wamepishana na gari la mshahara. PUTIN kasamehe madeni ya Afrika yenye thamani ya bilioni 23. Ushawahi kuisikia UN, IMF, World Bank, US, EU au mashirika za nchi za magharibi zikisamehe kiwango kikubwa cha deni kiasi hichi, tena kwa ukubwa huu? Yani bara zima linasamehewa na nchi moja au taasisi moja, haijawahi kutokea, na ninakwambia bwana Fuse, haitakuja kutokea. Wao wenyewe kwa wenyewe hawasameheani. Mimi kuna facts ambazo ninakupa hapa Fuse, I can guarantee huwezi kuzipata sehemu zingine. News tu, Ulaya wamemaliza kuilipa Marekani kwa ajili ya kuwasaidia kwenye World War II, vita vikuu vya dunia vya pili. Mwana Fuse, mimi ni mtu wa facts. Nikikupa bidhaa nakupa na receipt ya EFD. Kabishane na mashine. New York Times ina report, Britain to make its final payment on World War II loan from USA. Business International Herald. Kwamba Britain, Uingereza ndo imemalizia kulipa deni la Marekani kuisaidia kwenye World War II, kwenye vita vikuu vya dunia vya pili. Nikisema kitu jamani, wana Fuse, mimi nakuja na facts. Nikikupa bidhaa nakupa na receipt ya EFD. Msaada wao wenyewe kwa wenyewe hawasameheani wala hawanaga msaada wa cheichei EFD hapo. Germany, nchi nyingine, ilitakiwa ilipe bilioni zaidi ya 320. Japan, na hivi vitu nakuachia mwana Fuse, nenda kavisome mwenyewe. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa kwa sababu hata hizo nchi za magharibi wenyewe kwa wenyewe hawasameheani, na hii list ya nchi ambazo bado zinadaiwa na zinaendelea kulipa au zimemaliza hivi karibuni Kulipa deni la vita vilivyoisha mwaka 1945 ni ndefu. Kwa hiyo ujue kwamba inapotokea nchi moja ambayo inasamehe bilioni 23 za Kimarekani kwa bara, ujue it's a big deal. Tunaingia kwenye segment ya grain bill. Putin bwana, mastermind Putin kapindua meza kibabe sana. Kawazidi ujanja, katumia mbinu zao dhidi yao wenyewe. Ukifuatilia magharibi, kilio chao na kisingizio ni nchi maskini za Afrika zitaathirika sana kusitishwa na grain deal. Na hii grain deal sitaki kuirudia hapa kwa sababu nishaiongelea kwa details. Nenda kwenye makala yangu yaliyopita utaikuta in details. Kuna makala ambayo nimeyatoa kwamba usirudie makosa haya. Nenda kaisome utaelewa grain deal na mchakato wake na utaratibu wake na kwa nini imefeli.
Stupid discussions by U.S. think tank land and West mainstream media and collective West mainstream media about the blockade to see grain, Africa is going to die of hunger. This is absolute bullshit.
Kwa hiyo kisingizio chao kikubwa ilikuwa kwamba ni nchi za Afrika zitaathirika sana na zinaweza zikaingia kwenye baa la njaa, wakati nchi zao ndo zinafaidika, zile ngano zilikuwa zinaenda kwao. Na haya nishaelezea, sitaki kurudia. Putin kakata mzizi wa fitina ambaye ni nani? Ni mtukati. Kamkata mtukati, kamweka pembeni, kaenda moja kwa moja kwa wahusika. Putin katangaza nafaka ya bure kabisa kwa nchi sita maskini zenye uhitaji Afrika, na sio bure tu, mpaka usafiri kutoka Urusi mpaka kwenye nchi hizo sita za Afrika atawapa ngano bure na atawasafirishia bure. Yaani hapa kawapiga pigo takatifu. Wao si wanasingizia kwamba nchi za Afrika zitakufa njaa, kaambia mna shida, nakupeni ngano na nakuleteni mpaka kwenu bure, nyi kazi yenu kula tu. Na nchi zenye uwezo wa kununua nafaka atawauzia kwa bei poa kabisa. Problem solved. Hakuna tena haja ya Green Deal, mchezo umekwisha. Ila wale wanaumia sana kwa sababu wao ndio walikuwa wanafaidika na hizo ngano, zilikuwa zinachukuliwa zinaenda kwao na zinauzwa kibiashara na zinafaidika kule, na zilikuwa zinasaidia katika nchi ambazo za magharibi kama Spain na Italy na nchi zingine, walikuwa wanauziana wenyewe kwa wenyewe. Kuna ripoti inaonyesha kwamba ni meli moja tu ambayo ndio ilikuja Afrika. Kila mtu atapata ngano kwa utaratibu rafiki kutoka kwa Urusi. End of the problem. Kingine ambacho nakupa hapa hapa Fuse, hutokisikia kwingine, na ninakupa bidhaa, nakupa na risiti ya EFD, ni kwamba Urusi mwaka huu 2023 wamekuwa na msimu bora kabisa wa mavuno wahi kutokea. Kwa hiyo ana stock za kutosha kabisa. Nakumbuka yeye ndo mzalishaji nafaka namba 1 duniani. Ila kwenye mainstream media utasikia wanaongelea tu brain basket ni nani? Ni Ukraine, Ukraine, Ukraine. Na kuuliza Mwana Fuse, umesikia kwenye media yoyote wakitangaza Urusi wamepata mavuno makubwa sana ya nafaka msimu huu? As usual Mwana Fuse, nikikupa bidhaa nakupa na EFD receipt. BNE, nenda kafanye mwenyewe research. Record breaking Russian grain export expected in 2023. Worldgrain.com, Russian wheat harvest estimated to increase with record yield. Kwamba mavuno ya Urusi yanategemewa kwamba yatavunja rekodi. As usual Mwana Fuse, mimi nikikupa facts, nikiongea jambo nakupa bidhaa na nakupa risiti, ushahidi uwapo wa EFD. So tukirudi nyuma ni kwamba Mrusi ana grain za kutosha, ana nafaka za kutosha. Waafrika yale, ndo maana nimeshaongea kipindi cha nyuma, inabidi viongozi wetu sasa waanze kuweka maslahi yetu mbele. Tunaweza tukafaidika sana na Urusi, ngano hizi hapo, nafaka hizi hapo, amejaa nazo kibao, zimejaa pale. Tunaweza tukapata kwa bei nzuri kabisa. Nishati tunaweza tukaipata kwa bei poa kabisa, mafuta, gesi na vitu vingine, mbolea. So it's about time viongozi wa Afrika wawe majasiri, waanze kuweka maslahi ya Waafrika mbele. Tunaingia kwenye next chapter, kuingiza free trade kati ya nchi za Afrika ni Eurasia, ambayo itapelekea kushirikiana na Belt and Road Initiative ya China. Na hili na kupeni dondoo, tujipange. Oktoba mwaka huu China kutakuwa na summit ya BRI, Belt and Road Initiative. Kuna mazito sana yanakuja kwenye mkutano huo.
Tujipange. Mnakumbuka yale maneno ya Xi Jinping wakati anamuaga PUTIN Moscow, akamwambia change is coming that hasn't happened for 100 years, kwamba mabadiliko yanakuja ambayo hayajawahi kutokea katika miaka 100. Take care my friend, jichunge ndugu yangu. Yani Xi Jinping anamwambia Urusi tujipange, kuna mabadiliko makubwa sana yanakuja. Na nishaongea hapo kipindi cha nyuma, wao wanataka kuidhoofisha China, wanataka kumdhoofisha Mrusi. Huwezi kumdhoofisha Mchina bila kumdhoofisha Mrusi. Pamoja na Mchina ana uchumi mkubwa, lakini kwenye world stage PUTIN anaheshimika sana. Kwa hiyo PUTIN ndo sura ya mabadiliko, inabidi wamwangamize au wamondoe yeye. Akiondoka yeye wamemmaliza Mchina, akiondoka yeye wamemmaliza Muiran, Korea na nchi zingine nyingi, na Waafrika tutarudi kwenye ukoloni ambao utakuwa ni mbaya zaidi. Yaani kiufupi ni kuifungua dunia nyingine ya kibiashara na ushirikiano ambayo haitohusisha nchi za magharibi. AFRIKA, Eurasia, China na nchi zingine kama Iran na North Korea. Na nitakwambia hizi nchi zina umuhimu kiasi gani. Iran ni muhimu sana kwa sababu kuna njia mbadala na nishaziongelea. Kama hujaenda kuangalia, nenda kwenye ile master plan ya PUTIN. Jamani, imeshiba vitu vingi sana. Mojawapo niliongelea hii. Kiufupi ni njia ambayo ni game changer na ni kitu nchi za magharibi wanaiogopa mno, maana njia hii itaondoa nguvu zao kabisa za kucontrol mambo ya kibiashara na trade routes. Kuna baadhi ya choke points muhimu sana duniani. Mojawapo kuna Suez Canal ambayo ipo Egypt, kuna Bosphorus Freight ambayo ndo ngano zote zinapitia ambayo iko Uturuki. Sasa nyingine ndo hii hapa, kana mimi nikupe madini. Iangalie hii picha vizuri. Angalia hii ya blue, ndo hali halisi ambayo inaendelea sasa hivi. Kwa hiyo kitu kinatoka Urusi kinabidi either kipitie juu Finland, Sweden, Northern Sea, UK, kizunguke France, Spain, kije Mediterranean Sea, kipita kwenye Suez Canal, alafu kije kizunguke ndo kiende India au nchi za Kiafrika. Kuna route nyingine ambayo inapita Black Sea, Uturuki. Uturuki ndo kuna Bosphorus Freight ambayo ndo ngano inapitia hapa, alafu inakuja mpaka Suez Canal, alafu inaenda kwengine. Sasa hizi njia zote unazoziona wanazicontrol wao nchi za magharibi, na hivi ndo vitu ambavyo vinawapa nguvu. Sasa angalia njia mbadala, kwanza ni fupi, alafu wao hawana control yoyote dhidi ya hiyo njia. Ukitoka hapa St Petersburg, Moscow, Volgograd. Sasa kuna hii bandari Astrakhan, kariri hilo jina Astrakhan, siku za mbeleni utaisikia sana. Inapita Caspian Sea, inakuja mpaka Tehran, Iran. Iran inakula reli, inakuja moja kwa moja mpaka Chabahar Port. Kwisha habari. Ikishatoka hapa inaingia kwenye Arabian Sea na inaenda popote duniani. Unaona sasa hapo, kutoka hapa inaenda mpaka Mumbai, ni karibu sana. Angalia ruti ya mwanzo ambayo ilikuwa inaenda Mumbai, jinsi ilivyo ndefu hii ya blue huku yote ilivyo ndefu, na zote wanazicontrol wao. Angalia njia ya moja kwa moja ambayo ikitoka hapa Astrakhan inaenda Tehran, inaingia Chabahar Port, mzigo umefika Mumbai, India. Au unaweza ukatoka hapo moja kwa moja ukaja AFRIKA, na ukija AFRIKA haupitii tena Suez Canal, hawana control nayo. So ni kitu ambacho wanakiogopa mno. Hii hapa map nyingine itakurahisishia kwa ufupi. St Petersburg inakuja kwenye land corridor mpaka Astrakhan. Astrakhan kuna bahari hapa, inakuja mpaka Iran, Bandar Anzali. Ikitoka hapa inakuja hapa ambapo tumeongelea imefika India. Ikitoka inashikia kwenye Persian Gulf inakuja nchi za AFRIKA. Haihitaji tena kupitia Uturuki na Romania na Greece, wala haihitaji kupitia Egypt kwenye Suez Canal. Umeona hiyo ilivyo simple. St Petersburg inaingia Moscow, inaingia Astrakhan, hapa kuna Baku, kuna Azerbaijan. Inaingia Iran, inakula kwenye Iran, inaweza ikala meli au inaweza ikala reli. India, mchezo umekwisha. Nyekundu ndo ruti mpya, ya blue ndo ruti ya zamani, na yote wameimiliki wao. Umeona ina umuhimu kiasi gani? Umeona kinachokuja kutokea? Umeona mabadiliko yaliyokuwa anasema ambayo hajawahi kutokea miaka 100? Ndo haya sasa. Na hivi vitu wana fuse siku zote. Kila ninachoongea nakupa facts. Nikikupa bidhaa nakupa na EFD receipt.
So Iran ina umuhimu sana. Mbeleni tutakuja kuiongelea North Korea. Ila kiufupi hii njia ni game changer na kitu ambacho nchi za magharibi wanaiogopa sana. Na kuna muunganiko wa njia za biashara. Naomba mupay attention on a Fuse. Mimi huwa nakwambieni hivi vitu hamwezi kuvipata nje ya Fuse, na sio kwa taswira hii wala sio kwa uchambuzi huu. Muunganiko wa njia ya kibiashara kutoka Senegal mpaka Eritrea. Pay attention, naomba zingatia ninachokwambia. Utaelewa mapinduzi yanayoendelea huko ya kijeshi yana umuhimu kiasi gani. Angalia mapi ya Afrika, angalia Eritrea ilipo, alafu unaona hizi nchi zenye njano hizi, Mauritania, Senegal, Gambia, Guinea Bissau. Sawa. Kwa hiyo ukitoka Senegal ambayo ina bahari unaingia Mali. Mali nini kimetokea juzi wana Fuse? Sitaki kukwambia nini, niambieni Mali kimetokea nini. Ukitoka hapo unaingia wapi? Niger. Niger imetokea nini wana Fuse? Naomba mniambie. Ukitoka hapo unaingia Chad. Ukitoka unaingia Sudan. Wana Fuse, niambieni Sudan kimetokea nini juzi. Mnaanza kujoin dots, unaingia Eritrea. Eritrea kwa muda gani kumekuwa kuna vita? Na I can guarantee you mwana Fuse, nisikilize ninachokwambia. Ukisikia vita vyovyote Afrika, sio Watanzania, sio Afrika wanapigana wenyewe kwa wenyewe, ni kwamba tunapiganishwa kwa ajili ya maslahi either tunayoyaona au tusiyoyaona. Haya makala na kuacheni, nendeni mkayasome. Yako Amwaji Media, How Iran Russia Railway Deal Could Be Game Changer for Global Transit. Jinsi gani njia ya reli ya kutoka Iran na Urusi inavyoweza kuja kubadilisha kabisa global route, usafiri wa duniani. Nenda kaisome mwana Fuse. Tuiangalie hii hapa map. Kuna hizi zinaitwa Sahel region, na hizi ndio nchi ambazo ukizifuatilia zinaongoza kwa vita, zinaongoza kwa ugaidi, sio Al-Qaeda, sio Al-Shabaab, sio nini. Unafikiri ni bahati mbaya mwana Fuse? Iangalie, unatoka Senegal unaingia Mali. Mali kuna nini wana Fuse? Unaingia Burkina Faso. Burkina Faso kuna nini kimetokea mwana Fuse? Unaingia Niger. Niger kuna kitu gani kimetokea mwana Fuse? Unaingia Chad. Ukitoka Chad unaingia Sudan. Sudan kuna nini kimetokea? Eritrea kuna muda gani vita vinaendelea Eritrea? Join the dots mwana Fuse. Juzi kulikuwa kuna mapinduzi Niger, na kama mtapenda naweza nikatulia nikawatengenezea makala yake binafsi, au kama tayari mnajua then nakuachieni, ila sio bahati mbaya. Na kaangalie kinachotokea na picha wanazozisema na maneno wanayosema waandamanaji wa Chad. Sasa ukiangalia utadhani ni kitu cha kawaida, ila ndani ya map niliyokuonesheni utakuja kugundua kuna jambo zito sana na la muhimu sana kwenye position ya Niger kwenye njia hii. Sasa Mali napo si mnajua kwamba wazee wa Prigozhin wamemtimua Mfaransa, si mnalifahamu hilo? Umeanza kujoin dots mwana Fuse. Niger wana uhusiano wa karibu sana, jeshi la Niger na jeshi la Mali wana ukaribu sana. Burkina Faso ana ukaribu na Mali, Mali ana ukaribu na Niger. Una join dots mwana Fuse. Na hebu wotea, nani alikuwa kwenye mkutano wa Afrika na Urusi St Petersburg? Mzee kipara mwenzangu Prigozhin. Alafu hii picha iangalie. Yaani hivi vitu sio bahati mbaya. Unajua anapeana mkono na nani? Ambassador Freddy Mapouka, a presidential advisor in the Central African Republic. Huyu ni Balozi Freddy Mapouka, mshauri wa rais wa Central Africa Republic. Sasa Central Africa Republic, hebu tuiangalie iko wapi kwenye ramani. Unaiona iko wapi? Angalia kwenye hizo nchi za njano, angalia iko wapi. Central Africa Republic iko chini ya Chad tu. Umeona eh? Mwana Fuse, mimi nakuelekeza kibla, utajoin mwenyewe. Nakupa bidhaa, nakupa na EFD receipt, jiongeze mwenyewe. Mnakumbuka nilichokiongea kwenye ule ulioitwa uasi wa Wagner? Wale antifuse wakaanza kubeza na kuongea. Mimi siku zote kwa kweli wanafuse huwa na uhakika na research zangu, na kitu kama huwa sijui wanasema kwamba huenda au ikawa kitu kama hicho. Watu walibeza wakasema, wewe kila kinachotokea unaitetea Urusi, watu wanaasi, unasema kwamba ni mpango wa PUTIN, yeye ndo ameplan ile na bla bla bla. Na antifuse siku zote wanakuja pale na kuanza, oh, we DJ Sma unapendelea upande mmoja, tukusikia ukiongelea upande wa pili. Siku zote wewe uko upande wa Urusi na unaongelea tu mema ya Urusi, uongelea ubaya. Sasa unajua mimi ni analyst, nikichambua kauli za mtu wa aina hiyo unaanza kujiuliza, so wewe unajua siku zote mimi naongelea habari za upande fulani, ila bado unakuja hapa ujioni kwamba wewe ni hater, kwamba unajua kwamba DJ Sma anaongelea mada fulani siku zote, lakini bado unakuja tu kusikiliza. Au ndo ile hater ambayo ashageuka kuwa fan. So at the end of the day, mtu kama unaona sehemu fulani upendi unachokikuta, utakiwi kurudi, lakini bado unarudi afu unaongea shit. Nevertheless, mimi huwa research zangu naziamini na nazifanyia kazi, na ikitokea siku nimekosea au nikikosea huwa nitasema au huwa nasema. Kuna baadhi mara kadhaa nishakukosea nikasema sehemu fulani nilikosea, either iwe ni kukosea kwa ulimi kuteleza, badala ya kusema mbili nikasema tatu, au iwe kwamba information niliyokuwa nazo zilikuwa sio sahihi. So niliongelea hili jambo na nikasema kwamba hii ni master plan ya PUTIN, na nikamnukuu Bwana Shah ambaye ni mtu wa CIA pamoja na DOD ya Marekani na uchambuzi, nikaweka na facts, nikaweka bidhaa, nikatoa na EFD receipt, bado watu wakabeza. Sasa mnakumbuka nilichokiongea kwenye ule ulioita uasi wa Wagner? Mnaona huu mchezo unaoenda sasa hivi. Prigozhin yuko St Petersburg. Kabla ya pale alikuwa yuko Belarus. Sasa kwa akili ya kawaida, mtu wa kawaida huhitaji kuwa genius sana kama DJ Sma, hata kwa mtu wa kawaida ni kwamba kutoka Belarus kuingia Urusi kwa mtu ambaye ni high profile kama Prigozhin, ina maana FSB, shirika la kijasusi au intelijensia ya Urusi, inajua kila hatua ya Prigozhin. Viongozi wa AFRIKA waliokuja pale wanapewa ulinzi wa hali ya juu sana nchini Urusi. Na tukiongelea hilo hapa ndo utajua tofauti ya mtu anavyokutreat. Unakumbuka viongozi wa AFRIKA walivyoendaga Uingereza wakajazwa kwenye basi kama watoto wa shule. Yaani mpaka roho iliniuma nikasisimka. Lakini tofautisha sasa wao walivyoenda Urusi na mapokezi waliopata na malezi wanayokaa na usafiri wanaopewa na ulinzi wanaopewa, utajua mtu anakuvalue kiasi gani. Wengine actually wametoka pale wamepewa helikopta ya bure, kama rais wa Zimbabwe kapewa helikopta na vitu vingine vingi ambavyo sitotaka kuviongelea. Prigozhin kuweza kufika St Petersburg kwenye eneo la mkutano, akaonana na kiongozi wa Kiafrika ambaye yuko chini ya ulinzi. Ukisha kusikia kwenye mikutano nasikia itifaki imezingatiwa. Moja ya itifaki kwamba nchi mwenyeji anatakiwa provide usalama na ulinzi. So moja kwa moja inamaanisha yuko pale, anajua, anajulikana yuko pale, PUTIN anajua yuko pale. Sitotaka nikwambie moja jumlisha moja ni ngapi, mwana Fuse, jumlisha moja jumlisha moja ni ngapi. So Prigozhin yuko pale. Na Prigozhin kasifia mapinduzi ya Niger. Join dots, mwana Fuse. Unajua mwana Fuse, analysis, uchambuzi wenye upembuzi deep kama huu utaupata Fuse. Kwa sababu issue au tofauti ya DJ Sma, hizi information zimejaa kwenye internet. Kila mtu anaweza akaenda akachambua, akachukua, akatengeneza makala, akatoa. Ila tunatofautiana akili na logic na uwezo wa analysis. Hapo ndo vitu ambavyo vinatofautiana, na uwezo wa kujoin the dots na uwezo wa kuwa na reference. DJ Sma anakuambia nenda kaangalia Art of War, kitabu cha Sun Tzu, nenda kamsikize Steve Jobs anavyokuambia you can only join the dots backwards, nenda kamsikilize JFK, don't ask America what it will do for you, ask yourself what you'll do for America, nenda kamsikilize rais fulani, nenda kamsikilize Mandela. Hizo ni analysis ambazo ni kipaji maalum. So hizi analysis I can guarantee you unazipata hapa Fuse.
Na ninazifanya kwa mapenzi kwa sababu inanichukua muda sana na inatumiza sana kichwa kufanya research na kukusanya hizi information katika njia ambayo ni rahisi mtu kuielewa. Mimi huwa siku zote naongea facts, na mara nyingi wakati nazitoa zile facts kwa kipindi hicho watu wengi huwa hawaelewi, ila uko mbele ndo wanakuja kuelewa. Ndo maana wanafuse ambao wananifuatilia tangia mwanzo, mtiririko unavyoenda wanakuwa ni wepesi sana kuelewa, tofauti na mtu ambaye amekuja karibu. Kuna vitu niliongelea hapo nyuma huwezi ukavielewa. So just in case unapenda haya makala na kushauri, nenda kaanze kazisikilize vizuri, zitakupelekea ni zitakufungua. Kuna makala mengi sana na kuna information nyingi sana ambazo nimezitoa huko nyuma, siwezi kurudia, lakini zina uhusiano na kinachoendelea sasa hivi. Anyways, nitaitengenezea makala yake issue ya Niger, Mali na Burkina Faso. Tuendelee na St Petersburg. Rais wa Komoro ambaye pia ndo mwenyekiti wa EU anasema Russia is ensuring Africa's recovery. Comoros president. Rais wa Komoro ambaye ndo rais wa EU anasema inahakikisha recovery ni kama mtu alikuwa anaumwa alafu anapona, uponyaji na unyanyukaji wa Afrika.
Basically, there is a Russian offensive to get free trade deals between a lot of African Union members and the Eurasian Economic Union.
Unaona wana fuse. Nilivyoanza hii makala nikasema mkutano huu ulikuwa game changer. Huyu correspondent anachosema ni kitu ambacho kitabadilisha kabisa iwapo kitafanikiwa na nchi za Afrika zitakuwa zina umoja zifanikiwe. Ni free trade kati ya nchi za Afrika na Eurasia. Imagine kuwe kuna free trade za nchi za Afrika na nchi za Eurasia. Itabadilisha kabisa uchumi wetu. Na hichi ni kitu ambacho Mrusi aka Putin mwenyewe anakisisitiza na anakitilia nguvu. Tusikilize kwa makini.
Just like the free trade deals that they have with Vietnam or Cuba, for instance, they want to expand these Eurasian Economic Union free trade deals with a lot of Africans, like
Umesikia? Wanataka kuitanua hii free trade, biashara huru kati ya nchi za Eurasia na zingine na nchi za Afrika.
dozens of African nations. And sooner or later, and this is the big, big thing, a very, very close cooperation between the leadership of the Eurasian Economic Union and the African Union.
Unaona uhusiano kati ya viongozi wa African Union, Umoja wa Afrika na Eurasia ni kitu ambacho kitakuwa kikubwa sana na kina faida sana kwetu.
So we can see, I would see, medium to long term, a merger of interests and trade deals and close collaboration, not only in trade and agriculture, but in infotech and technology as well,
Umeona anachokisema, na hii collaboration na merger of interest, maslahi, muunganiko wa maslahi za nchi zetu na wale zitatusaidia sio kwa sababu ya biashara tu na kilimo, bali hata kwenye infotech, kwenye teknolojia ya mawasiliano.
between the Eurasian Economic Union, which of course Russia is the most important partner, but there's also Kazakhstan.
Wanafuse, kuna vitu vingi sana vinaendelea. Naomba niishie hapa kwenye part 1. Maana nikikujazeni vitu vingi, vingine vitapotea njiani. So naishia hapa, tujiandae. Ila tuombe Mungu niwe mzima, nisibanwe na shughuli na majukumu mengine. Kuna ishu ya moto sana inakuja na naigusia tu kidogo. Nitakapokuwa na nafasi nadhani nitajitahidi ndio iwe nitaipa kipaumbele kabla hata ya mada zingine hazija hii issue, kwa sababu itakuwa na part 2 na 3. Burkina Faso tumeiongelea. Mali wanasema hivi, kama ECOWAS, nchi za ECOWAS itaivamia Niger, itaingia vitani na sisi. ECOWAS walitishia kwamba rais arudishwe, la sivyo wataingia kijeshi. Sasa huku, na nimegusia hapo nyuma nikakwambia Niger ina uhusiano na Mali.
Mali ina uhusiano na Burkina Faso. Alafu Mali ina uhusiano na Prigozhin. Prigozhin tumetoka kumuona wapi? St. Petersburg. PUTIN katoka kusema kwamba tutaipa ulinzi na mafunzo ya kijeshi AFRIKA iweze kujilinda. Wana Fuse, kuna vitu vinachemka vinakuja vizito. Na nimesha kuelewesha ule mstari kuanzia Senegal mpaka Eritrea na una umuhimu gani na unakuja kutengeneza nini, ukijumlisha na ile njia ya kutoka Urusi mpaka Iran ambayo inaivuka Suez Canal, ambayo haihitaji kupitia Suez Canal wala haihitaji kupitia kwenye Bosphorus Strait. Sijui unaona, yani unajua sometimes najitahidi kuleta hizo information kwa njia rahisi. So mimi naomba niishie hapa. Soon naomba Mungu anijalie niwe mzima, niwe na muda nitoe part 2. Ila mambo ni moto, kuna information nyingi sana ambazo nitakujeni kukupeni, na baada ya hapa pia tutapitia katika part zinazokuja. Nitakuwa nachambua speeches au maneno au viongozi wa AFRIKA walizotoa wakati wako Urusi, wameongea nini, tutakaa tutazichambua na kuangalia zina implication gani. Au unajua sometimes mtu anaweza akaongea neno fulani, kumbe lile neno lina uhusiano na vitu fulani. Kwa hiyo nitakuwa na join dots ili kukupa picha halisi ya kitu kinachokuja. So na Fuse part 1 naomba tuishie hapa. As usual, napenda kujua unasikiliza kutoka wapi. Tukutane kwenye comment section. Una chochote cha ziada ungependa ku add, tukutane kwenye comment section. Kuna hii hapa namba, wengi walikuwa naomba niweke namba waweze kusupport, I'll appreciate namba hii hapa. Na vile vile wengi wanataka niwe mwepesi wa kutoa information mapema haraka haraka, ila kama mnavyojua majukumu sometimes yananibana, so inabidi sometimes uache moja ufanye lingine. Ila kutokana na kwamba nimeona na Fuse wanalalamika sana, nimekuja na wazo la kuongeza timu ili tuweze kuleta information haraka iwezekanavyo kadri inavyotokea. Na ili kufanyika, of course kuna vitu inahitajika, microphone zingine zinahitajika, equipment zingine inahitajika, laptop nyingine. So ambayo utajisikia unataka kushare, kuchangia chochote, namba hii hapo, unaweza ukachangia popote, ni kutoka nchi yoyote unaweza ukachangia. Lakini iwapo imetokea mwana Fuse pia ungependa ku show some love, kwa sababu nitahitaji laptop ambayo ina uwezo wa kuedit, inaweza kurender, ambayo ni MacBook Air M2 yenye 512 SSD au MacBook Pro ya 14 inch 512 SSD. Kwa hiyo kama kuna mwana Fuse yoyote, iwe ni AFRIKA, Bongo, Kenya, Uganda, Marekani, kwa sababu najua na wasikilizaji kutoka Marekani, UK na nchi yoyote ambayo unaweza ukashow love, ukaprovide hivyo vitu. Kuna microphones zinahitajika, na hizi microphones sio bei rahisi. Ukienda ukifuatilia microphone kama Rode NT ni karibia paundi 100. Paundi 100 hiyo ni kuinunua peke yake, hujaisafirisha, haijaja. Kuna a lot of things, kuna software na vitu vingi. So nataka kuboresha Fuse. Ikitokea mwana Fuse unataka kushare, unataka kushow some love, I'll appreciate. Na ukitaka ujue utaratibu gani ambao unaweza ukafanya, tukutane DM Instagram, tuyajenge zaidi. Na narudia, haya sio malipo, haya ni watu ambao wangependa show love ili tuiboreshe Fuse, kwa sababu makala yako mengi. Kuna Fuse Military, kuna Fuse Technology, kuna Fuse X-Files, kuna Fuse Reacts, kuna mdada mmoja ambaye nishaongea naye, tutakuwa tunafanya naye reaction. Yaani mambo yanaenda na yote ni kwa ajili yenu wana Fuse hapa hapa SNS Fuse One Love. Tujiandae kwa part 2. Tukutane kwenye comment section.
It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ Sma 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255.
DJ Sma.